Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, hakikisha unagusa maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Msafara wa wachezaji 20, benchi la ufundi na viongozi kadhaa wa klabu ya Simba utaondoka nchini kesho Alhamisi ya tarehe 17 Januari kwenda Kinshasa nchini Kongo kuwakabili klabu ya AS Vita kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Simba itaondoka asubuhi saa 2 na ndege ya shirika la ndege la Kenya kupitia Nairobi na kisha kuunganisha hadi Kinshasa Kongo, na itarejea Jumapili usiku kwa ndege hiyo hiyo inayojulikana zaidi kwa jina la KQ. Mchezo huo ni wa pili kwa Simba kwenye hatua hiyo na unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi hii tarehe 19 saa 11 jioni kwa saa za Kongo, sawa na saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Tanzania. Na kikosi kinachotarajiwa kuondoka kuelekea huko nchini Kongo kwa ajili ya mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na magolikipa wawili Aishi Manula pamoja na Deogratias Munishi almaarufu kama Dida. Kwa upande wa walinzi ni pamoja na Nicolas Jan, Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala, Pascal Sejwawa, Juuko Murshidi na Paul Buka Babundala. Katika upande wa viungo wapo Jonas Gerard Mkude, James Kotei, Clatous Chama, Hassan Dilunga, Haruna Hakizimana Niyonzima, Mzamiru Yasin, Mohamed Ibrahim na Shiza Kichuya. Na katika upande wa washambuliaji wapo Rashid Juma, Emmanuel Okwi, Adam Salamba, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco ambaye ndio kapteni wa timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini hata hivyo John Bocco hataweza kucheza mchezo huo kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo uliopita dhidi ya JS Saoura uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo ndiyo magoli hayo yameweza kuisababisha Simba kuwa kinara wa kundi D wakifuatiwa na National Al Ahly kutoka Misri na AS Vita wakishika nafasi ya tatu na JS Saoura wakiwa wanashika nafasi ya mwisho. John Bocco Adebayo ambaye alishindwa kuendelea na mchezo huo kutokana na majeraha anaungana na wachezaji wengine wawili, anaungana na wachezaji wenzake wawili ambao ni Erasto Nyoni ambaye naye alipata majeraha akiwa katika michezo ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Vile vile anaungana na Shomari Kapombe ambaye alipata majeraha akiwa katika kuitumikia timu ya taifa, Taifa Stars. Basi tunatakia kila laheri Simba Sports Club ili iweze kuibuka na ushindi ama sare katika mchezo wake huo dhidi ya timu ngumu ya AS Vita huko Kinshasa nchini Kongo. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.